Tunaarifiwa ya kwamba Murage Furniture Thika Road is on fire. Tuendelee kuombea huyu kijana. Baada ya usiku mzima kulala bila stima, tumeamkia habari mbaya, habari za kutatanisha ya kwamba duka la Murage Furniture Thika Road is on fire. Masima moto yamekuja, watu yanasima moto. Let us hope hakuna hasara kubwa. Let us pray for this young man, na tuendelee tukiombea mpaka vijana wetu kama Swing Mauno Bote na arĩa angĩ marutaga kũu mũtu, tuendelee tukimaombea na tukumithie ini kitendo kibaya cha kushomeka hii Disemba. Murage Furniture, pole sana Murage, pole sana kijana yetu. Nitwauga nĩ sorry, tunapitisha rambirambi zetu za kupatikana na moto.
Guys, leo kumekucha na very very bad news. Murage Modern Pacific Furniture is on fire ya Ruiru bypass. And guys, we yani mimi nimestuka. You know guys, sijui kama watu wenye huwa mnalala 444 mlijua kuwa stima zilikuwa zimepotea usiku. And guys, mimi nilikuwa nafikiria tu ilikuwa imepotea kwetu, but I have come to notice it was countrywide. Kila mahali maybe watu wenye walikuwa na stima ni watu wenye wanatumianga solar, hakukuwa na stima. And waking up na kuangalia ile hasara yenye Murage Gibson he is going through in now. Let me tell you guys, Murage Modern, si Murage Modern, nini Pacific Modern Furnitures, I think yani hiyo ndio kiwanda kubwa sana hapa nchini Kenya ya kuuza viti, na ni ule mtu mwenye anauzanga viti zake ni legit na pia ni viti za bei, watu wangu. And guys, waking up to this morning naona kila mtu kwa mtandao anamwambia pole sana Murage. And I'm saying saizi tunaona Murage ni watu wangapi? Because mimi hapa saizi guys, I was so heartbroken. I think hata hii ya Murage ndio imenipatia kale kapisi kidogo leo. You know, I was feeling so heartbroken because hiyo kutupa stima mimi kwangu yani imenipatia hasara and I was so so heartbroken at night. Mimi huwa na nimeweka kuku na niko na vifaranga wa mwezi mmoja and ile time niliamka nikarealize hakuna stima, yani ilikuwa blackout. So ilibidi niamke niende nikaangalie kuku wangu. So nikaenda na nikawapelekea taa. So kufika pale nilipata wamelaliana. Unajua ile stima at least ndio huwa analala na stima cause bado ni wadogo. So venye nilienda nikapata kuwa wamelaliana. So ni kuanza sasa kuwatawanyisha kuwatawanyisha, but pale nikapata kuna vifaranga wanne walikuwa wamekufa. So guys, it was so sad for me. It was so yani nilifeel vibaya tena sana. Alafu sasa ujue venye niliwapelekea ile taa, and that was the most most heartbreaking part. Nikawapelekea sasa ile light. Venye niliwapelekea hata sikukaa like sasa 5 minutes, niko pale tu najaribu kuwatawanyisha. Ni kama walikuwa wamestuka juu ya ile giza ilikuwa too much. So wakaanza nini, yani wakaanza kustuka such that wanakimbia hii side, wanakimbia hii side ingine, wanakimbia hii side ingine. So me looking at that situation, kama mimi ni Murage saa hizi, sijui kama ningekuwa hai. Cause guys, I couldn't watch them running side from side from side. Yani ilibidi nikae chini nianze kuomba Mungu. Nikamwambia Mungu wangu, tafadhali na kuomba, sitaki kuona hawa kuku wangu wakikufa nikiona. It was such such a painful moment, eh? Imagine yani hata nilimwaga machozi, kuku anakimbia huku, anakimbia huku, anakimbia huku, na saa hizo nishawapelekea ile light. So hakuna kitu unaweza fanya, nitafanya nini? Najaribu tu kuwaongelesha cause I think maybe wamezoea kale kasauti kangu. Sasa nilikuwa tu najaribu kuwaongelesha, but guys, acheni niwaambie, I think leo ndio nilipata ile panic ya kitu inaweza happen ukiona na hakuna kitu utaisaidia isipokuwa uite Mungu. Hiyo ndio tu ndio kitu yenye unaweza saidia, uite Mungu na maybe ujaribu, try your best. Saizi at the moment Murage Modern Furniture Ruiru it's burning. Saizi Murage ako wapi? May God protect him cause the feeling I was having, saizi najaribu kufikiria Murage mahali yako yani, and I feel mercy for him. May God be with him wherever he is. And guys, saizi I'm here Kujaribu kufikiria huyo ni Murage, maybe ni juu ya hiyo stima, you never know, maybe hiyo stima imerudi na moto sana, ama kuna kitu ili happen, because this was countrywide, okay? It was countrywide, si ati ni hapa tu, ni huku tu kwangu ama huko kwa Murage. It was countrywide. Ni Wakenya wagapi wameenda hasara? And I hope Murage ako na inaitwa license. And for license si kusema ati ni kila kitu. Let me tell you guys, the panic, kitu ya kwanza hata inaweza ua mtu. Ile inaweza panic yenyewe peke yake inaweza ua mtu. Acha sasa ati kufikiria uko na license watakulipa na nini, sijui uko na fire what ati watakulipa. My friend, the panic yenyewe inaweza ua mtu. Cause yani mimi hiyo time nilipanic. Nilipanic nikasema Mungu wangu, kuku wangu wote ndio hao wameenda. Saizi just imagine Murage anaangalia nyumba yake ikichomeka hivi. Anaangalia watu wakiongea kwa mtandao cause people have already started talking shit. Kuna watu wengine wanasemanga umeona mtu mwingine anasema sijui venye ulikuwa unarukaruka nini. Just yourself. Guys, it's so sad, it's so painful. Msianze kuongelelea mtu maubaya at like ulijua itafika hapo. Ulijua aje? Kwani wewe ni Mungu? Mm? Accident always happen, okay? Na hii ndio mwanzo. Mungu atambariki zaidi. Kusema ati Modern Pacific Furniture imechomeka, it's not the end. Hiyo si end. Mungu atambariki zaidi na zaidi na zaidi. Okay? Watu wa kuongea vibaya, tafadhalini. Just think if it was you. Unaangalia hiyo kazi yote nani yako yenye umefanya, jasho yako, unaiangalia tu hivi ikichomeka. Alafu ukuja hapo kuongea shit. And I'm so happy for those celebrity, especially wale wenye huwa wana advertise vitu za Murage Modern Pacific Furnitures, wakimpatia pole, wakimwambia kuwe strong, wakimwombea mambo mazuri, guys. I'm touched. I'm so so touched. I'm so touched. So guys, mimi sijui niseme nini, but what I have to say, watu wa Kenya Power, if that what have cost, tafadhali mlipeni, because pia sisi mmetupeleka hasara. Ni venye hasara yetu si hatuwezi shinda tukiwaletea. Mmetupeleka hasara sana, ili hali tumesign contract na nyinyi na tunalipa stima. So guys, mi nitawachia hapo and nawapenda sana and see you in the next video. Yeah. You know guys, yani nimefeel vibaya. Venye mi niliamka yani nikakuwa na ile struggle, nikakuwa na ile stress. Saizi yani nimeona kwa Murage, yani mi nikaona hata kwangu ilikuwa but sio sana. Mi nimepoteza waini. Ni hasara pia. Ni hasara, but just remember Murage saizi what he's going through. It's sad. It's really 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 sad. So watu wangu mi nawapenda and see you in the next video. Bye bye. Much love.